Kwingineko, utata unaendelea kuzingira madai kwamba vikosi vya kiusalama vya Jubaland viko kwenye kaunti ya Mandera, huku seneta wa eneo hilo Ali Roba akionya kwamba uhuru wa Kenya umo hatarini. Siku moja baada ya waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen kuahidi kuchunguza madai hayo, Seneta Ali Roba ameonya kuhusu kutanda kwa taharuki, akitoa wito wa hatua za haraka kuwaondoa wageni hao ambao wanasema wanatishia maisha na riziki.
Ya kuwepo kwa vikosi vya usalama vya Jubaland humo nchini yameendelea leo, huku seneta wa eneo hilo akionya kwamba amani na usalama wa eneo hilo zimo hatarini.
The situation is worsening by the hour. Jubaland forces are building up their strength within Mandera town itself, inside Kenyan territory, literally taking over our town. Both Jubaland and federal government of Somalia forces are amassing troops and weapons, and a violent eruption is imminent.
Seneta Roba kwenye mkutano na wanahabari siku moja baada ya waziri wa usalama kusema kuwa uchunguzi kuhusiana na madai hayo unaendelea, alisema kuwa shughuli za biashara mjini Mandera zimevurugwa. Kulingana na Roba, baadhi ya shule zimesalia kufungwa, biashara zimekwama, huku familia zikitoroka kwa kuhofia risasi, maguruneti na mabomu yaliyotegwa.
We wish to raise the gravest concern about the presence of Jubaland forces inside Mandera town. The illegal occupation has thrown our community into chaos. Schools have been forced to close, businesses disrupted, and families displaced in fear of stray bullets and exploded ordnance, as well as RPG penetration within settlement areas within the county. The fear and panic now define daily lives of people in Mandera.
Alitoa wito wa hatua za haraka za serikali ya kitaifa.
Allowing Jubaland troops to entrench themselves in Mandera, risking Kenyan lives and property is shameful, reckless, and betrayal of our sovereignty. Foreign conflicts must be fought on foreign soil, not on the streets of Mandera. We put the government of Kenya on notice. It will bear full responsibility for any injuries, death, or destruction.
Haya yanajiri huku kiongozi wa chama cha Democracy for Citizens Rigathi Gachagua aliyehudhuria mazishi katika kaunti ya Murang'a akisisitiza kwamba wakazi kwenye mji huo wa mpakani wameondolewa kwenye makazi yao kinyume cha sheria, huku vifo vikirekodiwa kufuatia makabiliano baina ya wakazi na vikosi vya Jubaland. Gachagua alikosoa serikali kwa kukosa kudhibiti madai hayo ya wageni kuingia humu nchini, akitoa wito wa kusuluhishwa haraka kwa swala hilo.
Na wewe waziri wa usalama unashindana na governor. Governor ako kwa ground. Governor anasema iko magaidi Kenya, wananchi wanasema iko magaidi Kenya. Kwa hivyo mimi nataka nihakikishie watu ya Mandera, sisi tutawatetea. Mimi nikiwa kiongozi wa Kenya nitamtetea nyinyi, kwa sababu iko shida pale, wameua watu 5, wamejeruhi watu 7, shule imefungwa, iko hali ya taharuki, na lazima tutetee watu ya Mandera. Lazima hawa askari waondoke Kenya, warudi kwao.
Khalid Abdullahi, Darubini.